Mustara, mustara kusafiri, mustara utahama kutoka mahala kwenda mahali pengine, mustara una matatizo na mtu uliokuwa naye, mustara una mpango ya kupata pesa, peleka maombi mara moja utapata. Haya, ukishika kidole cha tatu, hichi ni kidole cha Capricorn au kidole cha Saturn au kidole cha matatizo. Sasa wewe unaona kirefu kuliko vyote, unatakiwa leo kwa sasa hivi na saa hii na leo siku ya tarehe 21, kati ya 21 na 22, kuna wageni wengi watakuja na wewe utafanya safari ndogo ndogo na kuna pesa utakazopata, lakini vile vile utatoa pesa nyingi na kutumia bila kutarajia. Ukishika kidole cha nne, hicho ni kidole cha Mercury, mlima wa Mercury wa usomi, basi utapata nafasi ya usomi, utasafiri na kuna barua ambayo utakayopata siku ya Jumatano hii. Ukishika kidole cha mwisho, kile ni kidole cha Simba. Samahani wazee, rudi pale. Hicho ni kidole cha Simba, ni kidole cha mafanikio, lakini pana ugonjwa au kitu kupotea au masingizio jambo fulani. Ukishika kidole cha mwisho, hichi ni kidole cha Mercury, masomo na mafanikio, utapata barua na mgonjwa wako atapona na furugu zilizokuwako zitaondoka. Kila kitu za kienyeji zinapelekwa na maruhani. Hapa kuna dawa inaitwa shumari. Hii shumari ni dawa ya kuongeza nguvu ya kimapenzi na kumfanya bibi na bwana wajisikie vizuri zaidi. Unajua watu wengine wakaa mtu na mkewe miaka miwili wafanye lolote. Sasa hii ni kwa sababu ya shetani usubiani. Basi kuchukua dawa hiyo usubiani anakimbia. Chukua vipande 30 au 40 tia mdomoni au katika glasi ya maji, tafuna kila siku, utaona maajabu. Na kuna mzizi wa myungi yungi, vile vile dawa ya ini, ni dawa nzuri ya kusafisha damu na pia hutumiwa kutibu ini. Hiyo saga mzizi iwe unga, alafu kunywa, utaona maajabu. Kuna dawa vile vile ya uwatu. Hii ni dawa ya mapenzi. Dawa hii huongeza hamu na kufanya mapenzi kwa wanaume na wanawake kuwa makubwa zaidi. Kula kwa wingi watu utaona maajabu. Vile vile kuna dawa ya mchai chai. Hii inasaidia unatibu ugonjwa wa shinikizo la damu. Weka majani ya mchai chai katika maji yaliyochemka, yaache kwa dakika 15, kunywa nusu kikombe kutwa mara tatu kila siku. Mambo yatakuwa mazuri. Na kuna mabilinganyi. Mabilinganyi haya dawa ya uzazi. Wala watu ambao mimba zao zinatoka, basi piga bilinganya kisha ule na maziwa, itakusaidia kuboresha mayai ya uzazi wako. Na kuna karafuu. Karafuu hii ni dawa ya viungo, watoto wasilie. Karafuu hutumika kutuliza maumivu ya viungo. Chemsha karafuu na mafuta ya salad, yakishapoa chukua sehemu inayouma paka basi, na mtoto vile vile mpake pake kidogo, ataacha kulia. Na matikiti maji kila siku tunakusomeni matikiti maji, dawa ya kutibu magonjwa ya mikojo, mkojo haitoki, mkojo unatoka. Matikiti maji hupunguza joto mwilini na kutibu magonjwa mengi ya mkojo. Kikombe kimoja cha juice kutwa mara tatu, utaona maajabu yake.
Sheikh Yahya Hussein anapatikana ofisini kwake Magomeni Mwembe Chai kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Unaweza kuwasiliana naye kupitia namba 0754 6724 64, 0788 6724 64, 0658 6724 64, 0774 7624 64. Unaweza kutuma message kwenye email yake sheikhYahya@gmail.com. Pia unaweza kutembelea website yake www.astrosheikhtz.com.
Kuelimika kwa njia ya mtandao katika kipindi cha Sheikh Yahya Hussein na kujibiwa meseji zenu kwa njia ya message. Andika neno Sheikh, acha nafasi, kisha andika swali au ujumbe wako, kisha tuma kwenda namba 15555. Kumbuka, katika ujumbe huu utakuwa unatozwa shilingi 500 ya Kitanzania.
Pata utabiri wa nyota yako kila siku kutoka kwa Sheikh Yahya. Unalotakiwa kufanya ni kuandika neno utabiri alafu tarehe yako kuzaliwa. Tuma kwenda namba 15522. Mfano, utabiri Januari 5, na tuma kwenda namba 15522 na utapata utabiri wako kila siku.
Na mpaka hapa ndio tumefika mwisho wa kipindi chetu hiki cha Nyota Zenu. Nawashukuru sana wale wote mliokuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Kabla tujamaliza kipindi, una neno la zaidi la kuongea kuhusiana na kipindi hiki cha Nyota Zenu?
Mimi nilikuwa najua kama majini wapo, lakini kwa sijui kama hadi mahospitali wanakuwepo. Yaani inakuwa ni vitu vya kutisha, mtu unakuwa hujui kama unatembea na jini kumbe yupo hapo hapo.
Masokoni, wapi? Majini wako. Mtazamaji, jina langu Zaini Ahmed Aklan na mwenzangu
Muhsara Yahya Hussein, tunawatakia utazamaji mwema wa vipindi vya Channel 10.